Bwana, mambo vipi? Kama kawa nikukaribishe sana kwenye Spotlight, sehemu pekee ambapo unapata zile infotainment zote kutoka ndani na nje ya Bongo Tanzania. Nani nayekusogezea sio mwingine Winnie Pa Winnie Mari Peace ya Kaskazini. Tukianza na story ya kwanza bana, tunaanzia nchini Nigeria. Unaambiwa rapa Ice Prince amefunguka bana na kusema kwamba anajuta ametumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kununua mihadarati, yani bangi. Rapa wa Nigeria Ice Prince amefunguka kuhusu maisha yake ya zamani ya matumizi ya mihadarati yani bangi, akidai kuwa ametumia zaidi ya naira 340 sawasawa na shilingi milioni 680 kununua mihadarati kwa kipindi cha miaka 6. Akizungumza kwenye podcast ya Nivon HQ, amesema matumizi hayo yalikuwa ni makubwa kupita kiasi na yalianza kumuathiri kifedha. Kuanzia mwaka 2020 hadi 2026 ametumia zaidi ya naira 340 milioni kununua bangi kutoka kwa dila mmoja tu bila hata kuheshimu wengine kutoka Abuja, Ghana na London. Huyu ni mmoja tu peke yake, alisema Ice Prince. Rapa huyo alieleza kuwa alipokuja kutambua kiwango kikubwa cha fedha alichokuwa akitumia, ndipo alianza kufikiria kuacha matumizi hayo na kusema kwamba uamuzi wa kuachana na uvutaji ni kutokana na kuona jinsi tabia hiyo iliweza kumgharimu fedha nyingi kwa muda mrefu. Hata hivyo, matumizi ya mihadarati ni hatari kwa afya yako, pia ni kosa kisheria.